Karibu tena Fun Project TV, na leo katika The Spotlight tunakwenda kumulika na kuangazia mwanga katika soka barani Afrika, ambapo tutaangazia namna gani mataifa ya kaskazini yameendelea kufanya vizuri katika soka, huku mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania yakiendelea kufanya tofauti. Makala inaitwa Anguko la Klabu za Kusini mwa Sahara na Kukua kwa Soka la Waarabu. Makala hii imeandikwa na kuandaliwa na Garibu Mzinga, inasomwa nami Evans Luambano, Coco Master. Kwa kuzingatia mlengo wa itikadi, utamaduni na rangi, bara la Afrika limegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo ni mataifa ya kaskazini mwa jangwa la Sahara na kusini mwa jangwa la Sahara. Mataifa ya Sahara katika mlengo wa soka ni jumuiya inayohusisha mataifa matano tu ambayo ni Misri, Tunisia, Morocco, Algeria na Libya. Na katika historia ya soka la leo, mataifa haya yamekuwa na nguvu kubwa zaidi katika michuano, ambapo tumeona michuano mbalimbali kama ligi mabingwa na kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Takwimu zinaonyesha mataifa haya matano ya kaskazini ndiyo yaliyoshinda mataji mengi zaidi katika ngazi ya ligi ya mabingwa na shirikisho, yakiwa na jumla ya mataji 42, wakiyazidi mataifa yote 51 yaliyosalia ya kusini mwa Sahara ambayo yana jumla ya mataji 29. Kwa kuzingatia historia, inatuonyesha wazi kuwa klabu na mataifa mengi ya kusini mwa Sahara zimeshuka uwezo na nyingine zimepotea kabisa katika ligi na especially katika ramani ya soka. Katika ligi ya mabingwa CAFCL inatuonyesha kuwa hili kombe lilianzishwa miaka 1964 mpaka 1965 ikiitwa kikombe cha washindi, na mwaka 1997 ikaitwa ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huo klabu za kusini mwa Sahara zilitawala zaidi, huku klabu za kaskazini zikishindwa kufurukuta. Na baadaye tangu mwaka 1965 mpaka 1980, ikiwa ni kipindi cha miaka 15, klabu pekee iliweza kushinda taji hilo kutoka kaskazini mwa Sahara ni Ismaily ya Misri yenye makazi yake nchini Misri mjini Cairo, ambapo mwaka 1969 na vile vile MC Alger ya mwaka 1976 kutokea nchini Algeria. Hawa ndio waliweza kufanya vizuri katika nafasi zao. Wakati huo klabu hatari zaidi Afrika zilikuwa ni TP Englebert maarufu kama TP Mazembe, CARA Brazzaville, AS Bilima kutokea nchini Zaire Congo, Asante Kotoko na Hearts of Oak za Ghana. Afya ya Guinea, Canon Yaounde ya Union Douala za Kameruni, vile vile Stade Malien ya Mali na Etoile Filante du Togo ya kutokea nchini Togo. Na katika kipindi hiki klabu zilizokuwa zikicheza fainali ni zile zinazotoka kusini mwa Sahara, isipokuwa mwaka 1969 na mwaka 1976, miaka ambayo Ismailia na MC Alger zilibeba taji, na 1974 ambapo klabu za Ghazl El Mali na Misri ilicheza fainali na CAR Brazzaville. Sega Diallo, mwandishi wa habari za michezo kutoka nchini Guinea, anatueleza kwamba Afia ni mabingwa mara tatu miaka ya 70, lakini hawana nguvu tena. Licha ya kuhangaika kurudi walikotoka sio rahisi, kwa maana ya kwamba hawana uchumi mzuri. Kuanzia miaka 1980 mpaka 1990 upepo ulianza kubadilika na kushuhudia fainali nyingi zikikutanisha klabu za kaskazini na kusini mwa Sahara, na hapo ndipo kaskazini wakaanza kubeba mataji lukuki. Na unao miaka ya 2000 ikiwa ni karne ya 21, upepo umekuwa wa kutisha zaidi, na sasa fainali nyingi zimekuwa zikikutanisha klabu za kaskazini mwa Sahara, ambapo mara ya mwisho kwa klabu za kusini kukutana fainali zenyewe kwa zenyewe ilikuwa ni mwaka 2009 ambapo Mazembe walikutana na Athlete.